Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye Dimba na Ekeko Radio Madimba uwanjani na mimi Ekai Sami.
Moja kwa moja kwenye soka, akupe taarifa za ligi kuu ya hapa nchini, Afrika na jumla au ulimwenguni.
Ujambo mwanadimba na karibu sana uwanjani siku ya leo na mimi kocha Ekai Sami. Kwenye michezo ya riadha, wachezaji kutoka kaunti ya Embu jana walipata msaada wa chakula na pesa kama sehemu ya kuwainua kimaisha. Afisa wa chama za riadha Barnabas Kuri aka tawi la Nairobi alisema wanariadha wanazidi kufanya mazoezi. Maneja wa Arsenal Mikel Arteta amekiri itakuwa vigumu kwa vijana wake kumbana kwenye timu nne bora msimu huu. Akirejea kwenye timu mbili zilizopita ambapo walifungwa na Manchester City na kisha Brighton. Vile vile anaonelea vijana wake wamekosa msukumo unaohitajika katika ligi ya Premier nchini England, na hivyo mambo yanazidi kuwa magumu. Tukisonga mbele, leo klabu ya Manchester City itakabana koo na Burnley kwenye pambano la kunyakua taji la ligi ya Premier nchini England. Manchester City ambao wamesalimu amri katika mbio za kuwania taji hilo kwa sasa wanasaka nafasi ya kumaliza miongoni mwa nne bora. Mechi hiyo kati ya Manchester City na Burnley itang'oa nanga saa 4 usiku kwenye uwanja wa Etihad. Vile vile kwenye ratiba za leo kwenye ligi ya Serie A nchini Italy kumeratibiwa mechi tatu. Saa 2:30 Fiorentina itapigana vibega na Brescia. Lecce itachuana na AC Milan. Saa 5 kasorobo Bologna itacherezana na mabingwa tetesi Juventus. Nchini Uhispania kimeratibiwa mechi mbili za kuwania taji la Liga. Saa 2:30 leo Villarreal watakabana na Sevilla, baadaye saa 5 kamili Leganes itachuana na Granada. Kwenye tamati mechi ya Real Betis imemwachisha kocha Juan Francis Rubi kutokana na matokeo bora. Ndipo natamatisha Dimba uwanjani Miekai Sami.
Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na huo umekuwa Dimba Uwanjani. Pata taarifa za spoti kila siku ya wiki, Monday to Friday ndani ya Kiokon FM. Dimba Spoti ni sisi.